Jeshi la polisi mkoa wa Kagera limefanikiwa kumkamata kijana Pasco Kaigwa mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kishogo, Bukoba Vijijini, ambaye anatuhumiwa kumbaka na kumuua mke wa mwenyekiti wa mtaa wa National Housing kata ya Rwamishenye katika manispaa ya Bukoba, anaitwa Hadija Ismaili mwenye umri wa miaka 29. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale amesema kuwa mtuhumiwa huyo alijificha katika vichaka na kwamba baada ya kukaa huko bila chakula aliamua kutoka mafichoni na kwenda nyumbani kwa shangazi yake katika mtaa wa Kataroswasi ulioko katika manispaa ya Bukoba. Imeelezwa kuwa alipofika alikuta watoto ambao baada ya kumuona walipiga kelele na kuwezesha wananchi kumkamata. Njaa ilimtoa mafichoni akaenda kwa shangazi yake, lakini watoto aliowakuta pale walikuwa tayari wana taarifa kutokana na taarifa zenu mlizozitangaza kuwa anatafutwa. Hayo ni maneno ya Kamanda William Mwampaghale, kamanda wa mkoa wa Kagera. Ameongeza kuwa walimkamata tarehe 19 mwezi wa pili 2023 saa 10 jioni, na polisi namshikilia kwa ajili ya mahojiano, na yatakapokamilika basi atapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Hayo ni maneno ya Kamanda Mwampaghale. Na hii ni Hotu Online TV, tunakujuza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia na kushare ili wote tuendelee kuwa wanafamilia bora hii ya Hotu Online TV. Hapa tunakupa kile kilicho bora.